Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukujuza yale yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kulthum Mwali. Habari kubwa ya siku ya leo, Rais Samia Suluhu Hassan ametunukiwa shahada ya heshima ya udaktari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunuku degree ya Doctor of Letters honoris causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hongera sana.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa Wakala wa Majengo Tanzania kuhakikisha miradi ya ujenzi inatekelezwa kwa kuzingatia ubora, tija, gharama nafuu pamoja na ujenzi wa kisasa unaoendana na wakati ili miradi hiyo idumu.
Katika ulimwengu wa sasa hamna budi kufanya mapinduzi makubwa ya kiutendaji ili kuongeza ubunifu na kujenga misingi mizuri ya kujiendesha kibiashara. Ni lazima sasa mfikirie namna ya kujijenga kibiashara ili muweze kupata mapato zaidi na kujiendesha.
Madaktari bingwa kutoka hospitali ya Aga Khan kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la Reconstruction Women International na hospitali ya taifa ya Muhimbili wamefanikiwa kufanya operesheni ya maumbile kwa wanawake na wasichana 23 waliokuwa na shida katika maeneo ya matiti. Na katika habari za michezo na burudani, orodha ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam imetoka hii leo. Yanga kupambana na Kurugenzi FC, Simba na Eagle FC na Azam kupambana na Malimao FC. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.